بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, tumefika katika madarasa haya ya warakati katika afalu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na tumeeleza kigawanyo cha kwanza, tukasema afali aina ya kwanza bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama inaweza kuwa ima ni taa na inaweza kuwa ima si nini, imma ni taa au si taa. Na ikiwa ni taa, sasa tuzungumzie ikiwa ni taa. Ikiwa ni taa, tuangalia ikiwa kuna dalili ya kuonyesha ni khas kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi tunahukumu kuwa hii ni ya nani? Ya bwana Mtume peke yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa si khas kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani hatujapata dalili ya kuwa si khas. Jamani, ikiwa hatujapata dalili ya kuwa si nini, si khas, basi hukumu yake ni kuwa lile jambo si khas kwa bwana Mtume, yani si lake peke yake, bali hata sisi tunafanya nini? Tunafanya. Ikiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa amelifanya, akasema sababu ya kuwa haya mambo pia sisi tunaweza kufanya ama tunafaa kufanya ni kuwa bwana Mtume ama Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kisha sasa baada ya kumaliza upande huu tukaja tukauliza, ama akasema Sheikh akaleta masala. Sasa ikiwa bwana Mtume amefanya jambo na hatujapata dalili nyingine, je, ni wajibu ama ni sunna ama ni mubaha ama tufanyeje? Asema Sheikh, baadhi ya maulama wa Shafi'ia wamehukumu kuwa kile kitendo inakuwa ni wajibu, sio? Tukasema kwa ajili gani? Li'annahu ahwat. Hii ndio ihtiyati. Nini yani vipi ihtiyati? Kwa nini hii ndio ihtiyati? Tuangalie. Labda Mtume amefanya jambo. Angalia fikra yao ulama. Labda Mtume amefanya jambo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lile jambo lazima, manake tumeambiwa lazima yani tumeambiwa sisi tumchukue bwana Mtume ndio kielelezo chetu, ndio kiongozi wetu. Afanyacho tufanye nini? Tufanye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya kile kitendo. Kwa hivyo madamu tumeambiwa sisi tumfuate, inaweza kuwa kile alichokifanya ima ni sunna au nini? Au ni wajibu. Kwa hivyo kuna ihtimali kuwa hili jambo ni wajibu. Ni wajibu. Ikiwa sasa angalia, ikiwa hili jambo ni wajibu, wewe usipolifanya utapata nini? Basi wao wakasema basi kwa sababu kuna uwezekano wewe kupata dhambi na wewe Muislamu wafaa kuhepa kupata nini? Basi anachokifanya tuipa hukumu ya wajibu ihtiyatan, kwa ajili ya ihtiyati. Yani wewe ukifanya utakuwa ushajitoa katika wanaopata dhambi, hata kama labda baadaye utakuja kujua si nini, si wajibu, lakini utakuwa angalau wewe umejiepusha kutokana na nini? Na dhambi. Sio? Tumeelewana fikra yao, tumeelewana istimbati yao. Haya, twende kwa kauli ya pili. Asema rahimahullah al-Imam al-Juwayni na al-Imam al-Mahalli, wa min ashabina man qala, na kuna baadhi ya maulama madhehebu yetu wamesema yuhmalu ala nadbi, yuhmalu ala nadbi, inabebwa kumaanisha nini? Sunna. Inabebwa, inafahamika kuwa ni sunna kile kitendo cha bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akifanya, basi inaitwa kuwa ni nini? Ni sunna. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani tunahukumu kuwa ni sunna? Asema sikiza, li'annahu almutahaqqaq ba'da at-talab, li'annahu almutahaqqaq ba'da at-talab, kwa sababu hiyo ndo imehakikika baada ya talab. Ma almurad bi hadha alkalam? Allah yu'inukum. Shu'tum bu'tum kaka. Ma maana li'annahu almutahaqqaq ba'da at-talab? Ya ikhwani, tumetoka kutaja kabla ya muda mchache kuwa lolote atakalolifanya ima ni wajibu ama ni su, yani ikiwa ni taa ima itakuwa ni wajibu kwetu ama ni su. Hapa tumekubaliana, hakuna khilafu. Hapa maulama wamekubaliana, hakuna nini. Sikiza, Wale maulama wa kwanza kina Al-Istakhri na Ibn Surayj wakasema twakwambia basi badala ya kuchagua, yani baina ya hizi mbili, ima ni wajibu ama ni sunna, tutachagua ni wajibu kwa ajili ya ihtiyat, sio? Haya, wajibu na sunna zote hizi ni talab, zote ni talab, mas talab. Wajib ni talabun jazim, sio? Ma talabahu shari'u talaban. Sunna ama nadb ni ma talabahu shari'u talaban ghaira jazimin, lakini zote mbili ni talab, zote mbili. Aqallu talab baina al-ithnain ni gani? Aqallu talab baina al-ithnain ni gani? Naam, aqallu talab baina al-ithnain ni ghair jazim, ni talab ghair ايش؟ Ghair jazim. Yani maadamu tumejua ni talab, tutakwambia alal aqalli, kwa uchache hili jambo nsu, kwa uchache kabisa hili jambo ni sunna, kwa namna imma ni sunna au ni wajibu. Kwa hivyo kwa uchache kabisa ni su. Kwa hivyo wewe una hakika, kila mtu ana hakika kuwa hili jambo alal aqalli ni nini. Hata kina Ibn Surayj wanakubaliana na hili, wanakuambia alal aqalli hili jambo ni su. Kwa hivyo hadha huwa alladhi tahaqqaq, akwambia li'annahu, kwa sababu ile nadb kuwa hili jambo ni sunna, li'anna nadb, li'annahu ay li'anna nadba huwa almutahaqqaqu ba'da talab, ndiyo kitu kilichohakikika baada ya talab. Yani ikija talab yote kutoka kwa sheria, kitu ambacho unakuwa na uhakika nacho ni alal aqalli hii ni nini? Ni sunna. Sasa ukitaka kuifanya wajibu lazima kuwe na nini? Dalili nyingine. Tumeelewana majaelewana? Una hakika tumeelewana hapa? Una hakika Abdul Aziz umeelewa? Naona una taraddud kidogo. Hata swali. Hata swali. Yani sheria ikileta talab yoyote, sheria ikileta talab yoyote, tutakwambia alal aqalli lile jambo ambalo wewe umeambiwa ulifanye, alal aqalli ni sunna. Inaweza kuwa sunna, inaweza kuwa wajibu, lakini alal aqalli inakuwa ni sunna. Yani hakuna mtu anaweza kuja akasema hii ni chini ya sunna. Madamu imekuja talab, tutakwambia alal aqalli hiyo nini? Sasa hapa tumeelewa mpaka ndio akwambia hapa. Kwa hivyo ile nadb ndio almutahaqqaq, ndio kitu kilichohakikishwa baada ya talab. Baada ya talab yoyote sisi tukwambia kitu pekee kilichohakikishwa nini? Ni nadb. Inaweza kupanda baadaye ukipata dalili nyingine ikawa ni wajibu, lakini ile ya chini kabisa ni nini? Ni sunna. Sasa kwa sababu ya hiyo ndio wengi katika maulama wakakwambia, kwa hiyo chochote atakachofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tusipopata dalili nyingine, basi tukwambia kile kitu ni sunna, li'annahu almutahaqqaqu ba'da at-talab. Kwa sababu hiyo ndio inaitwaje? Imehakikika baada ya talab. Lianna at-talab imma talabu alwajib, yani talabun jazim, wa imma ايش? Ghairu jazim. Fa ala al-aqali nahnu natayaqan li'annahu almutahaqqaq, ay li'annahu almutayaqan. Hiyo ndio una hakika nayo, hiyo ndio una yaqini nayo. Sasa ukitaka kuipeleka kwa ile daraja ya juu zaidi, tunahitaji nini? Tunahitaji dalili nyingine. Wewe ukija ukiniambia ni wajibu, nakwambia lete dalili kwa nini ni wajibu. Mimi nina hakika paka hapa kuwa ni sunna ala al-aqali. Kisha kuna ihtimali ya kuwa ni wajibu na kuna ihtimali si nini. Ukitaka kuifanya ni wajibu, lete dalili. Wazi au msh wazi? Hat aha.
Ikiwa ni talab, ikiwa ni mutlaq, yani bila wujud fi asl al-wujub, lakini tumekuta kuna sunna
Hiyo ni talab, yani fanya. Hiyo ni talab, yani Lakini talab hii imekuja min dhimni talabin akhar.
fanya.
Yani Bwana Mtume amefanya kitu pale, hujaambiwa ufanye. Sio asli ni kuwa Bwana Mtume akifanya kitu wewe hujaambiwa ufanye. Wewe kuambiwa kwako ufanye imekuja kutokana na jambo jingine, imekuja kutokana na aya nyingine kando na ile kitendo cha Bwana Mtume. Umeelewa? Ajibu swali lako. Umeelewa swali lake? Sisi bwana kule tumesema amri ikija fahuwa ala, sio talab ikija mutlaq ndo ala alwujubi. Hapa pia lazima tuweke sawa hili jambo. Al-amr lilwujubi walaysa at-talab huwa lilwujub. Tuelewane hapa. Al-amr lil, lakini laysa at-talab lilwujub. Hiyo utasoma kwenye vitabu vikubwa kidogo. Al-amr lilwujubi lakini laysa huwa at-talab, yani laysa at-talab huwa lilwujubi, la bal al-amr huwa lilwujub. Amma at-talab qad yakunu jaziman wa ghayra jazim. Mpaka hapa tumeelewana? Na al-asl wa dalili nyingine ya hawa, na hii ndio kauli yenye nguvu. Hii ndio dalili yenye nguvu. Yani hii ndio kauli yenye nguvu kwa lile jambo ni sunna. Wanakuambia al-aslu bara'atu dhimma.
Asli ya mwanadamu ni kuwa wewe hudaiwi na Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu hakudai chochote, sawa. Al-asl adamu alwujubi, asli ni kuwa wewe hujawajibika kufanya chochote isipokuwa kwa nini? Kwa dalili, isipokuwa kwa dalili, sawa. Na mpaka hapa huwezi kunipeleka kwa wajibu mpaka unipe dalili ya wajibu. Hii dalili unaonipa ni dalili ya talab, si dalili ya wajibu. Na dalili ya talab inatuonyesha ala al-aqali ni sunna. Kwa hivyo bora hapa zaidi ya makauli yenye nguvu zaidi, wengi wa maulama wakwambia hii ni nini? Yuhmalu ala aqalli darajati talab. Vizuri. Fi'lu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuhmalu ala aqalli darajati at-talab. Hii ndio kauli ya wengi wa maulama. Lakini sikiza kwambia, wa minhum man qala yutawaqafu fihi. Kuna baadhi ya wanazuoni wakwambia a hadha yutawaqafu fihi, tunatawaqaf, hatuhukumu, je ni sunna ama ni wajibu. Lakini hakuna alosema ni makruhu, ni bid'a. Bwana Mtume amegawanya nywele zake. Turudi pale pale, mfano ule ule lazima tuuchape sasa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amegawanya nywele zake. Utanambia hii ni taa ama si taa? Yaweza kuwa ni taa, yaweza kuwa si nini? Yani yaweza kuwa hii ni taa, yaweza kuwa si taa. Tuseme ni taa, tuseme ni taa. Kama ni taa, imma ni wajibu au ni au sunna, au kauli ya tatu ni yutawaqaf. Bwana angalia, hatusemi ni wajibu, hatusemi sunna, lakini tunasema ni bid'a. Hakuna. Haingii akilini. Na itakuja baadaye, je, ikiwa kile kitendo cha Bwana Mtume sio qurba, hukumu ya kile kitendo inakuwa ni nini? Mfano kama Bwana Mtume kula. Bwana Mtume kula sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika upande wa taa? Si taa, ni kitu cha ubinadamu cha kawaida. Kulala ni kitu cha ubinadamu cha kawaida. Je, sisi kufanya ile nini? Mubaha. Hakuna mtu anasema ni bid'a. Kwa hivyo Bwana Mtume kugawanya nywele zake kwa namna yoyote, kwa namna yoyote haiwezi kushuka chini ya mubaha. Imma ni mubaha, imma ni sunna, imma ni wajibu. Chagua utakalo wewe mwenyewe. Chagua utakalo wewe mwenyewe. Ha, la ilaha illallah. Haya, tueleweni. Tuendelee hapo. Afu. Anasema Sheikh, wa minhum man qala yutawaqafu fihi. Na kuna baadhi ya wanazuoni wanasema yutawaqafu fihi. Maana yutawaqafu fihi yani tunasimama, hatufanyi nini? Hatutoi jawabu. Sawa? La ilaha illa Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu gani wao wanasema hivyo? Msikize al-Imam al-Mahalli akwambia litaarudil adillati fi dhalika, kwa ajili ya mgongano wa dalili katika jambo hili. Kuna dalili ya kwanza ya kuonyesha kama hii ni wajibu na sababu yao ni ihtiyat. Dalili ya pili ya kuonyesha kuwa agallu talabi ni sunna. Kwa hivyo kuna mgongano wa dalili, na wao wanakuambia yastahilu au atarjih min duni murajjih mustahil, atarjih min duni murajjih mustahil. Kufanya tarjihi wewe kufanya tarjihi, yani kurajih kauli, kusema hii ndo kauli yenye nguvu, bila ya murajjih, bila ya sababu ya kufanya ile ndo kauli yenye nguvu, basi hiyo ni kitu ambacho ni muhal, ni muhal hata kiakili, ni muhal kiakili. Na hii mfahamu mmesoma kwenye elimu ya aqida. Takupa mfano mimi, takupa mfano. Wewe kuumbwa ama dunia hii, ama wacha dunia hii, wewe si umekuja hapa duniani, wewe ulikuwa hauko ukawa kweli morongo masail kidogo ya kiakida, lakini haya mmeenda, mimi mmetoka kidogo. Tarjih min dun murajjih, uwezekano wa wewe kuumbwa kabla ya wewe kuumbwa ama kabla ya wewe kuja duniani, ihtimali ya wewe kuja hapa duniani ilikuwa vipi? Yani je, kuna uwezekano wewe hutokuja? Na kuna uwezekano wewe, yani uwezekano wewe kuja na kutokuja ni vipi? Ni 50 50 50. Wewe madamu umekuja hapa, tutakwambia yaqinan kuna Mungu. Unajua kwa nini? Haiwezekani. Manake madamu yeye amekuja, manake ile ihtimali ya yeye kuja imefanya nini? Iliongezeka, ndo akaja. Madamu yeye amekuja, ni kwa manake ilikuwa 50 50. Hivi. Haja mstoa atakuja maji. Haji. Hawezi huyu kuja isipokuwa kuna mtu ameongeza ile ihtimali. Nani aliongeza ihtimali? Hii dunia ilikuwa haiko. Ama leo kulikuwa na ihtimali kunyesha mvua ama kusi. Yaani mawingu ndo yanaamua. Mtu akisema ni mawingu tuambia haina neno. Lile wingu liloleta mvua kulikuwa na ihtimali lipite hapa ama lisipite. Kweli ama si kweli? Nani amelifanya lipite hapa? Kuna siku nyingine lapita, kuna siku hali. Nani alifanya lipite? Ukiniambia ni nature. Subhanal khaliq. Nature yenyewe Kuna uwezekano likuwa leo ifanye lile wingu lipite na ifanye leo lile wingu lisipite. Nature imekuwaje na nguvu ya kuleta hii tofauti? Yaani hiyo nature yenyewe, manake kama jana haikuleta kiwingu lakini leo ikaleta, manake kuna kitu tofauti katika ile nature. Nini mfanya nature ile nature jana imeleta kiwingu na leo haikuleta? Lazima kuna kitu nje ya nature imeathiri. Kwa nini? Lakini ukiniambia nature jana imeleta mvua, leo imeleta jua, nitakwambia una wazimu. Haiwezekani. Yaani ndio hata wewe mfano wewe umeketi mara urushiwe kitu pa, wewe utaketi tu hivi hivi, ama hata mtoto mdogo atafanya nini? Kwa nini? Maana anajua haiwezekani. Kile kitu ambacho nimerushiwa kuna ihtimali nitarushiwa na kuna ihtimali, yani kuna ihtimali kile kitu kitanigonga na kuna ihtimali madamu kimenigonga lazima kuna mtu amesababisha. Lakini wewe ukisema naweza kuwa nimegongwa bila mtu kusababisha, utakwambia hii inaitwa tarjih. Yani wewe umefanya kama ambaye ihtimali ya, manake ihtimali ilikuwa 50-50. Ulipogongwa manake ihtimali ya kugongwa imefanya nini? Imekuja juu. Hadha tarjih. Ilikuwa ihtimali ya kugongwa, ilipogongwa maana yake ni kwa ihtimali ikapanda na ukagongwa. Manake ikiwa 50-50 ndio ugongwe mzee. Ikiwa 50-50 ungekuwa hivi. Uko kati kati. Lakini ulipogongwa maana yake ihtimali ya kugongwa imekuja juu. Sasa ni nani ameizidisha ile? Ile kuzidi ile ndo tarjih. Sasa ukiniambia imezidi bila ya mtu kuizidisha, hii ni tarjih min dun murajjih. Sasa hapa kwenye akwali nyinyi mmesema ni wajibu, mmefanya tarjih min dun murajjih, manake wao wanadai dalili zimegongana. Nyinyi mliosema kuwa ni sunna, hii ni tarjih min dun murajjih wa huwa muhalun au mustahil. Sawa, ingawa yani la sisi tukubaliane nao kuwa hii ni tarjih min dun murajjih. Tunasema kuna dalili. Dalili yenyewe ni kuwa yani ile kama nilivyosema al-asl bara'atu dhimma. Hii ni kuonyesha kwa hili jambo si wajibu. Kwa hivyo sisi tuna dalili nyingi kuonyesha hili ni sunna kama hivyo. Lakini ni khilafu, ni nizaa baina nani? Baina ya wanazuoni rahimahumullah. Sawa. Na mfano wa masala ambayo yamekhtalifiana, na ndio utajua jamani, ndio utajua ukubwa wa elimu ama upana wa elimu na akili za wanazuoni, na kuonyesha kuwa kweli kuweza kuwa na khilafu bila wasiwasi. Sikiza, mfano ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa baada ya kuswali alfajiri yafanya nini? Alikuwa yuajinyosha kidogo. Nini hukumu ya kujinyosha? Madhehebu yetu sunna, kauli yenye nguvu kwa ajili, ninakwambia mimi kauli katika hizi tatu, kauli gani ndio yenye nguvu? Kuna baadhi ya maulama wasema wajibu. Kuna baadhi ya maulama wakwambia la, hatujui sunna ama khilafu imetoka hapa. Khilafu imetokana na, tumeelewa? Haya, tuendelee. Asema shekhe, wa in kana ala wajhin ghairi wajhi alqurba, na ikiwa kile kitendo cha Bwana Mtume iko katika namna ambayo sio namna ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, si taa, ghairi wajhi alqurbati wa taa, sio katika upande wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu wala kumtii Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Asema fayuhmalu ala alibahati, fayuhmalu ala alibaha, basi ile hufahamiwa kuwa ni mubaha. Lile jambo nini? Ni mubaha fi haqihi, katika haki yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa haqina, na katika haki yetu. Yani wewe ukikifanya hupati thawabu, hupati nini? Madhambi. Lakini tofauti baina yetu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuwa yeye akifanya kwa ajili ya kubainisha kuwa lile jambo ni mubaha, yeye anapata thawabu. Thawabu za nini? Tabligh, thawabu za wajibu, uwajibu wa kubalighisha. Na Mtume akifanya kitendo sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutuonyesha kuwa lile jambo linafaa, yani ni mubaha, yeye apata thawabu za wajibu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ingawa lile jambo sunna, lile jambo labda ni mubaha, yeye apata thawabu za wajibu, maana yake yeye ni wajibu wake afanye nini? Abalighishe. Sawa. Haya, tuendelee. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nasema shekhe, wa iqraru sahibi sharia, wa iqraru sahibi sharia, na kukiri kwa sahibi sharia. Kukiri nini? Yani bwana Mtume aone kitu kimetokea ama maneno yametokea, na yeye akafanya nini? Akanyamaza ama akasema ndiyo ni sawa. Tumesoma pale leo kwenye adila ya Ahli Sunna, Sayyidatuna Ummu Sulaim akichukua jasho, kisha bwana Mtume akafanya nini? Akamwona, akamwambia asabti, nimechukua kwa ajili ya baraka, nimechukua kwa ajili ya kuweka kwenye marashi yetu. Bwana Mtume akamwambia sallallahu alaihi wa sallam, asabti, umepata. Hiyo ni iqrar.
Sikiza hukumu yake, akasema wa iqraru sahibi sharia, na kukiri kwa sahibi sharia, kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala alqawli min ahadin, kutokana na neno kutoka kwa mtu mwingine. Yani mtu amezungumza, bwana Mtume akakiri asema huwa qawlu sahibi sharia, ai hilo hiyo kukiri kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa neno la mtu mwingine, hilo basi ni neno la Mtume, ni kama bwana Mtume amesema hadha jaizun. Ndio akwambia hapa, ai maana yake ka kaulihi, yani hiyo ni kama neno lake bwana Mtume. Kukiri kwake ni kama neno lake. Akikiri maneno ya mtu kama yale ni maneno yake. Wa iqraruhu ala alfi'li, na ikiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakiri kitendo min ahadin, kutokana na mtu mmoja na mtu yani kafi'lihi, basi hiyo pia inakuwa ni kama nini? Ni kama kitendo chake, yani kama ambaye bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya nini? Amesema. Kwa sababu gani? Bwana Mtume ameona watu mahabasha wakiteza msikitini. Jamani, wakiteza manake nini? Manake nini? Kama yeye mwenyewe amefanya kafili. Na ataeleza sababu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam mara moja ameketi katika nyumba yake, katika chumba cha moja wa wake zake, nafikiri cha Sayyidatuna Aisha, ameketi, kuna wanawake wanapiga nini? Wanapiga matwari na wanaimba. Akaingia Saidina Umar, wale wanawake watu wadhani hii ni dalili. Allah, nakwambia mimi nakwambia usiposoma unapata shida kubwa. Mtu adhani hii ni dalili ya kuwa lile jambo ni haramu. Maana bwana Mtume alisema, ya Umar, yani wewe shetani akiona tu kivuli chako hutoroka. Basi wakasema ona, yani sasa hao wanaotaka kufanya istimbati ya kichwa chini miguu juu, akwambia sasa ona hapa hawa wameondoka maneno ajili ya muona Saidina Umar. Hii ni kosa heshima kabisa. Hii kihakika ni kosa heshima. Maana yake nikumaanisha bwana Mtume mashetani hafanyi nini? Hawamuogopi. Lakini wamuogopa Saidina Umar. Maana Saidina Umar ana imani kubwa sana ukimlinganisha na bwana Mtume. La, bwana Mtume ameketi, yani aonyesha kuwa yani wewe kama shetani wa kuogopa, je, wanawake? Basi watakuogopa maskini, manake vijakazi. Subhanallah, yani jawari, wanawake wadogo, yani wataje umri kama hivi. Lakini subhanallah, watu yani ahkamu huzitoa wanavyotaka wao. Yani Mtume akiri watu wafanye maasi, lakini wao Saidina Umar akiingia maasi yanaondoka. Yani kilijani hizo? La, bwana Mtume amekiri ni mubaha. Wewe uje utuambie si ni haramu, haina neno. Ni haramu kwa aitwaje dini yako. La, itabidi sasa tuseme lakum dinukum waliya din. Maana dini yangu mimi naitoa kwa ikrari ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio neno la fulani wala faltani. Almuhim, tuendelee. Asema shekhe, li'annahu ma'sumun, kwa sababu yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasumi, hafanyi dhambi, amehifadhika. Amehifadhika kutokana na nini? An yuqirra ahadan ala munkar. Amehifadhika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kukiri, kumkiri mtu mwingine, kumkubalia mtu mwingine juu ya munkar. Yani mtu akifanya munkar, bwana Mtume hawezi kufanya nini? Kunyamaza, hawezi kukiri. Wa mithalu dhalika, mfano wake ni iqraruhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mfano wake ni iqrari ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipofanya iqrari kwa Saidina Abi Bakar, anasema Aba Bakrin. Aba Bakr hapa ni mafuuli, sio? Maana yake iqrari ni masdari, ya'mal amal fi'lihi. Iqraruhu Aba Bakrin ay iqraru an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama li Abi Bakrin, sawa. Aba hapa ni mafuuli. Almuhim, Aba Bakrin ala qawlihi, juu ya neno lake, bi'ita'i salibil qatili au salabil qatili liqatilihi. Yani wao Saidina Bakar alisema mtu atakayemuua kafiri basi apewe salabi yake ile. Bwana Mtume akafanya nini? Akakiri. Hii yaonyesha lile jambo ni basi, ile inakuwa ni kama maneno ya bwana Mtume, ni kama bwana Mtume amesema alqatil yu'ta salabesh, yu'ta salaba qatilihi, kama ambaye amesema yeye mwenyewe. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na pia katika baadhi ya nuskha, sijui kama kwenu iko, ni kwa bwana Mtume alifanya iqrari ya Saidina Khalid, wa iqraruhu Khalid ibn al-Walid. Hiyo iko kwenu? Iko kwenu? Oh, wa iqraruhu Khalid ibn al-Walid, ama wa iqrarihi, manake ka mithla dhalika au mithalu dhalika iqraruhu, sawa. Wa iqraruhu Khalid ibn al-Walid ala akli ad-dabb. Na pia alivyomkubalia, alifanya iqrari ya Saidina Khalid alipokula nini? Dabba. Alifanya iqrari, ya muttafaqun alayhi, sio? Ni muttafaqun alayhi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Na mfano wake pia ni kama tulivyotaja pale mwanzo, iqraruhu li sayyida Ummi Sulaim.
Pia ikrari ya Saida Umm Sulaim katika kuchukua nini jasho lake kutia katika marashi yake ama kutabaruku nayo. Kisha asema shekhe, wama fuila fi waqtihi, na kitu chochote kilichofanywa katika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naona tukome hapa. Hii ni rahisi, lakini tukome tu hapa, ina kwa ajili ya time. Inshallah tutaendelea kutoka hapa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.